Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Mubashara Online TV? Karibu sana katika chaneli yetu ili niweze kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini upo na mie mtangazaji wako Miss Kidizei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. But usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kuturn on notification zetu. Karibu sana nikuletea update inahusiana na kaka Diamond ama msanii Diamond. Diamond ni msanii ambaye kwa sasa hivi tunajua yupo katika kinyang'anyiro kikubwa cha BET ambayo imeweza kuwajumlisha ama imeweza kuwapa nafasi hiyo ya kunyang'anyia kinyang'anyiro hicho watu watatu, ambaye mmoja wapo akiwa ni yeye, wengine ni kutokea kule Nigeria. Nigeria ambaye akiwemo Burna Boy, lakini yupo na Wizkid. Wote hapo katika kinyang'anyiro cha kugombania ama cha kutaka kushinda tunzo ya BET. Lakini pia tukumbuke kwamba msanii Diamond kwa sasa hivi tumemuona ameweza kununua gari. Jamani, unaposikia gari ni gari. Lakini wapo watu wengi sana wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na gari hilo. Wengine wanakuambia gari hilo limenunuliwa mwaka 2000, gari hilo ni la mwaka 2016, gari hilo mara wengine wanasema hela zilizonunulia gari hizo si sahihi, ametaja hela nyingi sana na hana uwezo wa kununua gari la pesa hizo. Lakini jamani, mtu anapofanya maendeleo amefanya, liwe la 2016, liwe la 2015, liwe la 2021, lakini gari ni gari. Hivyo wale watu ambao wanajaji vitu vingine tofauti, jamani, si vitu vizuri, si vitu vizuri kabisa. Lakini pia tumeona mzazi mwenzake Zari na yeye pia ameweza kumsupport vizuri Diamond, na tumemuona pia wakiwa katika gari hilo wakifurahia, wakicheka wenyewe, wakipiga stori zao za hapa na pale. Siku zote unaambiwa unapogombana na mwenzako ama unapoachana na mwenzako si mwanzo ama si mwanzo wa ugomvi, bali tunatakiwa mambo mengine yaendelee, kwa sababu hawa ni wazazi. Wazazi hawa wana watoto. Watoto hawa mnapotaka watu wawe na ugomvi, mara upande huu hawaelewani, mara huko hawaelewani, na kuwa si kitu kizuri kabisa. Hivyo basi mambo kama hayo yanaweza kufanya familia ikawa haina maelewano ama haina masikizano mazuri. Basi tumeona familia Diamond pamoja na mzazi mwenzake Zari ni familia ambayo tumeiona ina upendo, wanajaliana, wanasalimiana. Diamond alikuwa kwa Zari mwezi uliopita, lakini pia tumeona Zari amekuja huku, japokuwa amekuja kwa ajili ya issue zake nyingine, lakini ameweza kwenda kwa mzazi mwenzake, amepeleka watoto, wameweza kufurahi pamoja, wameenjoy, mambo mengi sana yameendelea. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vinaendelea sana kuhusiana na gari hilo ambalo Diamond ameweza kulinunua. Watu wengi wanazungumza mambo mengi sana huko mtandaoni jamani. Si vitu vizuri katika insta zao jamani. Si vitu vizuri kumpondea mwenzetu. Lakini tukumbuke kwamba mtu akishafanya kitu kashafanya kitu. So wewe unaongea wewe unacho, wewe huna. Fanya wewe alafu na wewe watu wa kudiskasi kama unavyodiskasi wenzako, ama kupondee kama unavyopondea wenzako. Lakini pia tumeona kuna Team Mondi, ama huyu naisi ni Team Mondi ambaye ameweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na Diamond katika insta yake. Huyu anaitwa Amduni ameweza kuandika kwamba jamani, Mama Tifa na Baba Tifa ndani ya ndinga mpya. Simba anasema tukichukua BET tunaonyesha private jet, sorry jamani, ni matamshi jinsi ilivyoandikwa hapa, jinsi alivyoandika yeye. Pia wewe unaweza ukanani, ameandika private jet kama inavyosemekana private jet yetu. Lakini kutokana na maandishi yake jinsi alivyoandika jamani, ndio maana nikawa nagwagwasika hapa kidogo. Private jet. Kwa hiyo yeye kama yeye Team Mondi ameweza kusema ya kwamba Mama Tifa na Baba Tifa tunaona wapo ndani ya ndinga mpya, na Simba amesema ya kwamba, yani nikimaanisha Diamond akishinda BET tunaonyesha private jet yetu. Hivyo basi mambo kama hayo yanazidi kupamba moto kwa Team Mondi.
Na wale watu ambao wanamdiscuss Mondi wajue ya kwamba kuna watu ambao wanampenda Diamond, lakini pia kuna watu ambao wanazidi kumsupport Diamond, na wale ambao wanazidi kumvunja moyo wa Diamond ya kwamba hawezi kushinda tuzo ya BET, mara kanunua gari bovu, mara kanunua gari la mwaka gani, mara pesa aloitaja ni kubwa. Yote hayo ni maneno ya kuambiwa, na siku zote bwana, ukifuatiza maneno ya kuambiwa kama wewe ndugu yangu utaendelea na yako. Wewe kama wewe unataka udondoshe komenti yako kutokana na wawili hao kuonekana hapo katika furaha, lakini pia kuonekana wanasapotiana vizuri, lakini pia kuhusiana na huyu Team Mondi ambaye ameweza kuandika maneno kama haya kwamba wawili hawa wanaonekana hapo katika ndinga yao mpya, lakini licha ya kununua ndinga mpya bado Simba ma Diamond amesema ya kwamba akishinda BET ataonyesha private jet. Lakini pia tukumbuke ya kwamba unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kuturn on notification yako. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Mubashara Online TV? Karibu sana katika channel yetu ili niweze kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini upo na mie mtangazaji wako Miss Kidizei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. But usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kuturn on notification zetu. Karibu sana nikuletea update inahusiana na kaka Diamond ama msanii Diamond. Diamond ni msanii ambaye kwa sasa hivi tunajua yupo katika kinyang'anyiro kikubwa cha BET ambayo imeweza kuwajumlisha ama imeweza kuwapa nafasi hiyo ya kunyang'anyia kinyang'anyiro hicho watu watatu, ambaye mmoja wapo akiwa ni yeye, wengine ni kutokea kule Nigeria. Nigeria ambaye akiwemo Burna Boy, lakini yupo na Wizkid. Wote hapo katika kinyang'anyiro cha kugombania ama cha kutaka kushinda tunzo ya BET. Lakini pia tukumbuke kwamba msanii Diamond kwa sasa hivi tumemuona ameweza kununua gari. Jamani, unaposikia gari ni gari, lakini wapo watu wengi sana wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na gari hilo. Wengine wanakuambia gari hilo limenunuliwa mwaka 2000, gari hilo ni la mwaka 2016, gari hilo mara wengine wanasema hela zilizonunulia gari hizo si sahihi, ametaja hela nyingi sana na hana uwezo wa kununua gari la pesa hizo. Lakini jamani, mtu anapofanya maendeleo amefanya, liwe la 2016, liwe la 2015, liwe la 2021, lakini gari ni gari. Hivyo wale watu ambao wanajaji vitu vingine tofauti, jamani, si vitu vizuri, si vitu vizuri kabisa. Lakini pia tumeona mzazi mwenzake Zari na yeye pia ameweza kumsupport vizuri Diamond, na tumemuona pia wakiwa katika gari hilo wakifurahia, wakicheka wenyewe, wakipiga stori zao za hapa na pale. Siku zote unaambiwa unapogombana na mwenzako ama unapoachana na mwenzako si mwanzo ama si mwanzo wa ugomvi, bali tunatakiwa mambo mengine yaendelee, kwa sababu hawa ni wazazi. Wazazi hawa wana watoto. Watoto hawa mnapotaka watu wawe na ugomvi, mara upande huu hawaelewani, mara huko hawaelewani, na kuwa si kitu kizuri kabisa. Hivyo basi mambo kama hayo yanaweza kufanya familia ikawa haina maelewano ama haina masikizano mazuri. Basi tumeona familia Diamond pamoja na mzazi mwenzake Zari ni familia ambayo tumeiona ina upendo, wanajaliana, wanasalimiana. Diamond alikuwa kwa Zari mwezi uliopita, lakini pia tumeona Zari amekuja huku, japokuwa amekuja kwa ajili ya issue zake nyingine, lakini ameweza kwenda kwa mzazi mwenzake, amepeleka watoto, wameweza kufurahi pamoja, wameenjoy, mambo mengi sana yameendelea. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vinaendelea sana kuhusiana na gari hilo ambalo Diamond ameweza kulinunua. Watu wengi wanazungumza mambo mengi sana huko mtandaoni jamani. Si vitu vizuri katika insta zao jamani. Si vitu vizuri kumpondea mwenzetu. Lakini tukumbuke kwamba mtu akishafanya kitu kashafanya kitu. Sio wewe unaongea wewe unacho, wewe huna. Fanya wewe alafu na wewe watu wakudiskasi kama unavyodiskasi wenzako, ama wakupondee kama unavyopondea wenzako. Lakini pia tumeona kuna Team Mondi, ama huyu nahisi ni Team Mondi ambaye ameweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na Diamond katika insta yake. Huyu anaitwa Amduni ameweza kuandika kwamba jamani, Mama Tifa na Baba Tifa ndani ya ndinga mpya. Simba anasema tukichukua BET tunaonyesha private Sorry jamani, ni matamshi jinsi ilivyoandikwa hapa, jinsi alivyoandika yeye, pia wewe unaweza ukanani. Ameandika private jet, private jet kama inavyosomekana private jet yetu. Lakini kutokana na maandishi yake jinsi alivyoandika jamani, ndio maana nikawa nagwagwasika hapa kidogo. Private jet. Kwa hiyo yeye kama yeye Team Mondi ameweza kusema ya kwamba Mama Tiffah na Baba Tiffah tunaona wapo ndani ya ndinga mpya, na Simba amesema ya kwamba, yani nikimaanisha Diamond akishinda BET tunaonyesha private jet yetu. Hivyo basi mambo kama hayo yanazidi kupamba moto kwa Team Mondi, na wale watu ambao wanamdiscuss Mondi wajue ya kwamba kuna watu ambao wanampenda Diamond, lakini pia kuna watu ambao wanazidi kumsupport Diamond, na wale ambao wanazidi kumvunja moyo wa Diamond ya kwamba hawezi kushinda tuzo ya BET, mara kanunua gari bovu, mara kanunua gari la mwaka gani, mara pesa aloitaja ni kubwa. Yote hayo ni maneno ya kuambiwa, na siku zote bwana, ukifuatiza maneno ya kuambiwa kama wewe ndugu yangu utaendelea na yako. Wewe kama wewe unataka udondoshe komenti yako kutokana na wawili hao kuonekana hapo katika furaha, lakini pia kuonekana wanasapotiana vizuri, lakini pia kuhusiana na huyu Team Mondi ambaye ameweza kuandika maneno kama haya kwamba wawili hawa wanaonekana hapo katika ndinga yao mpya, lakini licha ya kununua ndinga mpya bado Simba ma Diamond amesema ya kwamba akishinda BET ataonyesha private jet. Lakini pia tukumbuke ya kwamba unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu.